Likawa halitoshi, nikashindwa kuendelea. Kwa maana hiyo, situngekuja kufanya kukusanya maoni, situngejua mama yule kilichomfanya asije kuendelea na dawa ni nini. Kumbe kipato chake sio rafiki ndicho kilichomfanya ashindwe kuendelea na matumizi ya dawa. Kwa hiyo tunapata picha nyingine tofauti na ile ambayo tulikuwa tunaikusudia. Kwa hiyo tuna picha mbili, ndio maana tunazunguruka kukusanya maoni, na niwashukuru marafiki zangu ambao wamejitolea kwa kweli kuhakikisha T.R.Msigwa anapata mafuta ya kuzunguruka, hasa Suleiman, binti Suleiman ni mshukuru sana kwa mchango wake mkubwa ambao ameutoa kwa T.R.Msigwa kwa ziara hii ambayo tunaifanya sasa. Takribani tunajitahidi kwa uwezo wa Mungu tuweze kufika angalau 90% ya sehemu ambazo tulianzia baada ya kuanzia pale Kibaoni na dawa ikaenea maeneo yote haya. Lengo letu ni kuwauliza, kipi kimekusibu? Ulipata mafanikio gani? Hukupata mafanikio gani? Tuweze kujua changamoto iliyokuwa nje kwa jamii. Kwa hiyo tunapotaka kufanya kazi tunapata picha kuwa ndugu zetu, wenzetu, hali yao, mtazamo wao ni huu. Kwa hiyo hiyo ni nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu haya mafupi ambayo nazungumza. Sasa tunatoka, kama nilivyosema awali, tunatoka Mwaya tunaelekea Ulanga Mahenge. Tumepata maoni kutoka Mwaya, tumepata maoni kidogo kutoka Chilombola, na tunatarajia kukaa siku mbili Ulanga Mahenge, kwa ni wilaya ambayo kubwa, naamini siku mbili tutapata maoni mazuri zaidi na kuendelea na ziara yetu. Lengo ni nini? Lazima tutafakari kwa kina ili tuweze kuona namna gani tunatoka hapa tulipo twende mbele zaidi. Kama inafikia mtu anapiga debe Dar es Salaam naona ipo na nchi nyingi za Afrika hizi nimetembea, hata wakati naishi Donholm pale Mombasa, nini Nairobi, mtu alikuwa hapigii debe au hakuna mpiga debe au dalali kwa lugha nyingine, ni mtu anakufesi mwenyewe, anakwambia nimekupenda, nipe kiasi fulani nikakustareheshe. Inawezekana ikawa ni tabia, inawezekana ikawa ni maisha sio rafiki, kwa sababu huwezi kujua huyu mtu yuko katika mazingira gani au katika hali gani, lakini unaamua kwenda kushirikiana naye. Ni hilo. Na kubwa zaidi ambalo limenifanya niyazungumze haya, guest nilopata chumba cha kulala, na ningezubani ningekosa chumba cha kulala. Nilikuwa naamini watu ni wachache wanaoishi kwenye nyumba za wageni, kumbe ni watu ni wengi kuliko nilivyokuwa nafikiria. Kuna kibao, kuna bango fulani pale la jilinde wewe na mlinde mwenzako. Kuna zana pale bure, unachukua zana unaingia zako ndani. Ni tangazo zuri kujilinda wewe na kumlinda mwenzako. Lakini tujiulize, tokea tuanze kujilinda na kuwalinda wenzetu, kiasi hichi kinachoongezeka cha maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, tatizo watu hawajilindi? Najiuliza, naomba nawe ujiulize, watu hawajilindi au kati ya wapenda biashara hiyo au hazifanyi kazi kwa ufanisi? Tatizo ni nini? Mbona dhana zipo nyingi mpaka kwenye mahoteli, mpaka kwenye magesti ambazo ni bure. Tatizo ni watu hawazitumii au hazisaidii. Nafikiria unaweza ukajiuliza, mimi najiuliza, nafikiria na unaonisikiliza unaweza ukajiuliza, kwa sababu T.R.Msigwa watu wengi sana wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ukilipata swali hili, naomba na wewe ujiulize, tatizo ni nini? Mimi binafsi ninaamini maisha ni magumu sana kuliko watu wanavyofikiria. Hasa sisi tunaotembea tunaona mazingira tofauti tofauti na mazingira jinsi yalivyo mjini. Sasa kijijini au wilayani maisha yako hivi, mjini maisha yako vile tunavyoyaona. Kwa hiyo kuna kila sababu ya Mtanzania asichanganyikiwe akawa anafikiri kwa sababu ya presha ya njaa ya kichwa. Kuna njaa mbili ninavyozijua mimi, kuna njaa ya tumbo, kuna njaa ya kichwa.
Njaa mbaya zaidi ni njaa ya tumbo kwa mtazamo wa watu wengine. Kwa mtazamo wangu mimi, njaa ya kichwa ni mbaya zaidi kuliko mtu anavyoweza kufikiria, kwa sababu presha yake inaweza kufanya uamue kuiba. Na nilikuwa nahadisiwa pale Ifakara, kijana alichoma moto maskini, kwa sababu kaiba kitu kidogo tu, akihisi hata shilingi 10,000 20,000, wamekuchoma moto. Kuna wengine anakodi pikipiki, anaenda anataka amuue mtu. Pikipiki ni 2,500,000 au laki.